Hali gani mtazamaji wa Kidani, karibu katika kipindi cha leo ambapo leo najaribu kuangalia wale sasa ambao wamekaa katika mazingira ambayo ni ngumu kwao kupata kazi. Nimemtembelea dada mmoja katika ofisi yake ambapo yeye alijaribu kubuni kitu ili kuweza kuwasaidia wale ambao wana vyeti vyao, wana ujuzi wao, lakini hawawezi kupata kazi kwa urahisi. Unataka kujua ni nani huyo dada na ni kwa nini aliamua kubuni kitu hicho? Jiunge nami katika Kidani siku ya leo. Jina langu ni Sauda Hussein.
Nilifanikiwa kumtembelea mwanadada huyo katika ofisi yake ili kujifunza namna alivyofanikiwa kuwasaidia vijana hasa katika swala la ajira. Lakini kwa kuanzia nikataka kujua alianzia wapi.
Mimi kwa kifupi ni mhitimu wa degree ya stashahada ya management na biashara kutoka chuo cha Mzumbe pale Morogoro. Na wakati nipo chuo nilijihusisha na biashara mbalimbali ikiwemo kutengeneza sabuni kwa kutumia mafuta ya mbono. Biashara hiyo nilikuwa ninatengeneza sabuni ambazo hizo sabuni zilikuwa zinasaidia watu wenye matatizo mbalimbali ya ngozi, kwa sababu yale mafuta ya mbono yana properties za herbal properties ambazo zinasaidia ngozi. Lakini biashara ile ilishindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto mbalimbali tulizokumbana nazo, ambazo changamoto hizo ni tulishindwa kupata ile malighafi. Ilikuwa scarce, tukashindwa kupata, na hivyo basi biashara yetu ikashindwa kuendelea na bidhaa zikatoka sokoni. Ila hiyo ni moja ya biashara ambazo nimeshawahi kufanya. Biashara nyingine ambayo nishafanya ni kwa sasa pia ninafuga kuku wa mayai ambao au kuku ni mostly for commercial business, ambapo nafuga ili nipate sio kuuza tu tray chache za mayai, ila kuuza tray nyingi na kwa watu mbalimbali majumbani, maofisini, hata na mahoteli makubwa. Na biashara hiyo inaenda vizuri na hata hadi sasa nilipo pia inaendelea.
Katika mazingira ya kawaida kabisa, mwanadada huyu aligundua kuna uhitaji wa kuanzisha kitu cha kuwaunganisha mafundi na wahitaji baada ya kuona kuna umuhimu wa kufanya hivyo kutokana na changamoto zilizopo katika jamii yetu hasa majumbani.
Mmoja wa waanzilishi wetu alipokuwa anahamia kwenye nyumba akapata changamoto ya kupata mafundi mbalimbali ili ya kuweza kuweka hilo eneo alilohamia liweze kuwa vizuri, kama kupata mafundi wa umeme, mafundi wa bomba na kadhalika. Ambapo alivyonishirikisha tukaanza kufikiria ni jinsi gani ambapo tutaweza kutatua hii changamoto ambayo inawakumba sio sisi tu bali inakumba watu wengi kwa jinsi ya kupata mafundi. Tunajua tu kwamba ukihitaji fundi unaweza labda nikakupigia wewe Sauda kwamba Sauda unamjua fundi fulani wa fundi mzuri uniunganishe, au unaweza nikaangalia vibao vilivyoko mabarabarani kwamba fundi bomba unahitaji namba hii hapa, of which hao wote sisi hamna anayemwamini au uliye na uhakika kwamba huyu mtu kweli ana ujuzi na ni fundi kweli na sio kwamba atakuja kukudhuru nyumbani kwako. Hivyo basi tukajiunga mimi pamoja na wenzangu, tukafanya utafiti mbalimbali kujua hii kiini cha hili changamoto ni nini na tuweze kufanyaje, tuje na mfumo gani ambao utaweza kutatua hili tatizo na kunufaika watu wengi katika jamii.
Bila kujali ukubwa wa elimu zao ama vyeti vyao, Domitila aliangalia talanta za vijana kwa kile wanachofanya hasa katika kutatua changamoto za kiufundi majumbani mwetu.
Wanafunzi wengi wanaomaliza masomo ya ufundi zaidi ya 70,000 wakimaliza hawapati kazi. Wengi wao wako mitaani wakisubiri kupata kazi za hapa na pale, ambapo sio wote ambao wanapata hizo kazi za hapa na pale. Na kati ya hao 70,000 ambao hawajapata kazi, pia na watu wa majumbani wengi wanapata shida ya kupata mafundi. Hivyo basi baada ya kufikiria na kufikiria hapa na pale na kujaribu aina mbalimbali ya jinsi ya kutatua ile tatizo, mwishowe tukaja kufikia na hatua ya kwamba tuanzishe kitu kinaitwa fixchap, of which mwanzoni tulipoanzisha kabisa tulikuwa tunaita Maifundi, tukisema kwamba Maifundi itakuwa ni platform ya kuunganisha watu wa majumbani na ofisini pamoja na mafundi wa fani mbalimbali. Lakini tukaona kwa nini tusiangalie in a bigger picture kwamba Tusitatue tu tatizo la kuunganisha mafundi na watu wa majumbani au ofisini, ila tuangalie in a bigger picture kwamba kuna matatizo mengi ambayo yapo kwenye jamii na yanahitaji kuconnect watu wa hizi service mbalimbali. Kwa hiyo hivyo tuka revamp jina from My Fundi tukaita fixchap.
Kwa My Fundi mliangalia mafundi peke yake, lakini ulivyokuja kwenye fixchap mmeongeza nini? Watu gani wengine wameongezeka kwenye fixchap?
Kitu kingine ambacho tuliongeza ambayo ni sio fundi exactly, lakini ni more fundi, ni kama mafundi wa kompyuta, of which sio fundi per se, lakini still ni something extra, of which tunafikiria vitu vingine mbalimbali vya kuongeza ambavyo tunavyo vingi kwenye pipeline, ila I can't say now, lakini yeah, kuna vitu vingine kwenye pipeline ambavyo tutakuja kuviweka.
Nani hasa amelengwa katika teknolojia hii ya kutafuta fundi kupitia tovuti?
Sisi tunalenga watu ambao tunawalenga hasa hasa ni watu wa majumbani na watu wa maofisini, ambapo tunaamini kwamba katika kila nyumba tukiangalia tu kwa Dar peke yake kuna household zaidi ya milioni, na kwenye hizo household, each of household kuna hamna mtu hata mmoja ambaye atakosa smartphone. Na tukiangalia watu wengi siku hizi wako Instagram, wapi wapi, social media mbalimbali, ambazo hizo social media sisi kama fixchap tunatumia kujitangaza na kuwaelezea watu nini fixchap na fixchap inafanya vitu gani katika jamii. Kwa hiyo through the knowledge ambayo tunaitoa kupitia hizi social networks mbalimbali kama Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook na kadhalika, tunaamini kwamba watu wanakuwa wanaijua huduma yetu.
Ni namna gani sasa fixchap inafanya kazi?
Fixchap inafanya kazi kwa kutumia mfumo wa platform, website platform, ambayo ukitembelea tovuti ya www.fixchap.com unaingia, inakupeleka moja kwa moja kwenye website ya fixchap. Hiyo ni kwa upande wa mtu anayemhitaji fundi. Lakini kwa upande wa fundi, yeye ana application yake kwenye simu, application ambayo anaidownload kwenye Play Store, ambayo inamwezesha yeye kupokea kazi ambazo mteja amerequest through ile website platform. Kwa hiyo nikiingia kwenye website platform, mimi kama nahitaji fundi labda wa umeme, carpentry au na kadhalika, ninaingia pale kwenye tovuti, nina sign in. Ukisha sign in na ku create account, inakuelekeza jinsi ya kubook. Ukibook request yako, una book request, unaandika uko wapi, fundi wa nini unahitaji, unahitaji aje tarehe ngapi, muda gani, na unaelezea a brief description of the work ambao unataka fundi aje kufanya. Ukishafanya hivyo, una submit request yako na inaanza ku match na fundi aliyoko karibu na eneo lako. Kwa hiyo inaangalia fundi aliyoko karibu na eneo lako na fundi wa hiyo ujuzi na fundi aliyoko available. Ikiangalia, ikimatch system, fundi ambaye aliyoko maeneo hayo, walioko maeneo yao wakipokea hiyo request, atakaipokea anakuwa ameshaipokea hiyo kazi. Kwa hiyo akishaipokea, fundi na mteja wanaweza kuwasiliana na kuambiana labda tunajua kwamba yani hata kama nikiandika labda naishi nipo Mikocheni labda karibu na Rose Garden ni pakubwa. So obviously wakipigiana simu watamuelekeza exactly labda wapi karibu na Rose Garden au ukifika hapa niambie and all that. Kwa hiyo wanawasiliana hadi afike. Akishafika kwa mteja anafanya assessment ya kazi. Akifanya assessment ya kazi anaangalia, tuseme ni AC, alikuwa anasema labda AC yangu mimi haiwaki sijui kwa nini and all that. Kwa hiyo akishafanya assessment ya AC, akiangalia atamwambia labda AC yako haiwaki kwa sababu ya kitu fulani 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 fulani. Na ili hichi kitu kiwe fixed, labda tunahitaji kufanya hivi, labda it's AC cleaning ama hivyo. Kwa hiyo akishamwambia hivyo, fundi anaandika quotation. Quotation kwamba AC cleaning na bei yake elekezi anaiandika. Akishaandika ana submit quotation, ambapo mteja anabidi ya accept ile quotation ili fundi aanze kufanya kazi. Maanake tunaamini kwamba ile ukisha accept quotation kwamba umekubaliana na bei na kila kitu, na ndio maana tunataka kwamba mteja accept quotation kwanza ndio fundi aanze kufanya kazi.
Akishaangalia kazi, ukubwa wa kazi ndo anataja bei.
Na pia kwenye website yetu kuna bei elekezi ya yale matatizo common yale, ila tatizo likiwa sio common, hapo ndo tuna fundi anarudi kwetu anatuambia ni kitu hichi hichi hichi. Kwa hiyo tunakuwa yani tuna hilo tatizo tunaenda kuliongeza kwenye ile bei elekezi ambayo tayari iko kule kwenye website platform yetu. Kwa hiyo wewe ukiwa una request, for instance unataka fundi bomba, ukiangalia kwenye website kwenye price list ya fundi bomba unataka labda kuzibua sinki, so utaona pale kuzibua sinki ni kiasi fulani, so you know exactly fundi akija unatakiwa ulipe bei gani.
Katika kupanga bei zao zile elekezi, walitushirikisha sisi mafundi na tukawatajia bei kama AC labda inahitaji kufanywa service, bei yake elekezi ni kiasi kadhaa, labda AC labda imekufa compressor, inahitaji kufungwa compressor mpya, bei yake kiasi kadhaa. Kwa hiyo bei ni zile zile ambazo tulikuwa tunazitaja sisi nini mafundi, na ni bei za kawaida.
Uaminifu katika ufundi ndio hasa mara nyingi huwa tatizo majumbani. Pale unapompa fundi kazi na akaimaliza kwa kiwango usichotarajia, ama hata mpokea huduma kutokea kuwa msumbufu kwa fundi. Ni kwa namna gani wanachagua mafundi hao na kwa vipi uaminifu unapimwa?
Kuna mafundi wa aina mbili. Kwanza kuna mafundi wale wenye vyeti na wale wasio na vyeti. Wale wenye vyeti wakishatupa cheti chao tunaangalia na pia na kutathmini kwamba nidhamu yao na adabu yao wakoje. Wakishaangalia hiyo pia tunaomba vitu vingine kama serikali ya barua ya mtaa ili tuweze kujua makazi na vitu kama hivyo, na pia ID zao na pia barua za wadhamini. Na wale mafundi ambao hawana vyeti ila wana ujuzi mzuri sana tu lakini wameupatia mtaani, watu kama hao pia tunawachukua. Na kuwachukua kiaje? Tunawachukua kwa kuomba watu wenye ujuzi zaidi kuwatathmini na kuangalia kama kweli huyu mtu ana huu ujuzi na capability ya kufanya hii kazi aliyosema anafanya. Na pia tunaomba pia barua ya serikali za mitaa, barua za mdhamini pamoja na vitambulisho vyao, na kuangalia pia nidhamu yao na damu yao ikoje, kama wanaweza kweli kufix na kuweka ile image ya fixchap vizuri. Ukitumia platform yetu ya fixchap na kazi tukikufanyia, tunakupa wiki 2 ya kuendelea kuangalia hilo tatizo kama litajirudia. Ndani ya wiki 2 hilo tatizo likijirudia, una uwezo wa kutafuta sisi na tutamtuma fundi tena aje kuendelea kurekebisha kwa gharama zetu sisi wenyewe.
Mtu ambaye ana cheti sawa, unaweza kumtathmini huyu anaweza. Ambaye hana cheti umesema mnatumia watu wengine kwa tathmini. Kwa mfano fundi bomba ama mtu anayezibua mtaro, unamtathmini vipi kwamba huyu anaweza kuzibua mtaro? Unaenda naye sehemu ya mtaro unazibua ama inakuwaje?
Sasa kama nilivyokuambia kwamba tuna watu ambao wana ujuzi zaidi yani. Kwa hiyo hao watu wanakuwa wanawachukua, kuna different test ambazo wanawapa kutokana na ujuzi zao mbalimbali walizonazo. Kwa hiyo hizo test wakiwapa ndo wanasema kwamba huyu kweli ana qualify, ni kweli ana huu ujuzi kama anavyosema.
Nilitamani kujua ni kwa namna gani kijana ananufaika ikiwa anafanya kazi chini ya watu wawili, yaani mteja na fixchap, huku mmoja wao akitegemea pia malipo kiasi kutoka kwa fundi.
Fundi kujirejista anajirejista bure, na how fundi na sisi tuna benefit ni kwamba ile mteja akishafanya kazi na akilipwa, akitulipa, sisi na fundi tunagawana ile cut of the revenue, of which fundi anachukua a bigger percent kuliko sisi. Hii fixchap platform ime benefit watu zaidi ya 500 katika jamii, ambapo watu hao wote kuna wengi ambao walikuja waka request huduma yetu na wakafanyiwa kazi mbalimbali walizokuwa na shida nazo, ambazo kazi hizo ni kama AC, kufix AC, bomba, carpentry, computer na kadhalika. Na watu wengi ambao wametumia mfumo wetu wamekuwa wakiongea, wamekuwa wakitoa feedback nzuri sana kwa ajili ya mfumo wetu. Na tumekuwa pia tukipokea simu nyingi kutoka mikoani kwamba wanahitaji huduma yetu. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo tunaiface, kwa sababu kwa sasa tupo tu Dar es Salaam. Na ukiona kwamba yani unapokea simu pia hadi za mkoani and uko tu Dar es Salaam, na fundi pia sio za watu tu wanahitaji huduma yetu, bali hadi za mafundi ambao wanataka kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo pia hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwetu sisi, na pia ikitufanya kwamba tufanye kazi kwa bidii na tuweze pia kuwafikia watu wa hiyo mikoa mingine. Changamoto nyingine ambayo tuko tukiipata na tunaipata hadi sasa hivi ni pale ambapo tuna recruit fundi, anakuwa bado hajaweza kumaster kutumia platform vizuri, ila tumekuwa tukienda nao taratibu na kuwaelekeza hapa na pale. Na kwa sasa hadi wengi wao kwa sasa hivi wamekuwa wameshazoea mfumo, kwa hiyo hata kazi ikija anaweza kuipokea vizuri, kuandaa quotation na kufanya vitu vyote vile.
Kuna madarasa yote ambayo mnawafundisha jinsi ya kutumia hizo application, na kwa nini sisi ambao tunahitaji huduma mmetuweka kwenye website na sio kwenye application?
Okay, mafundi hadi kwa sasa tunao almost zaidi ya 70 katika fani mbalimbali. Na kwa nini fundi anatumia app na sio web platform kama watu wengine? Web platform tumeanza nayo kwa sababu ya gharama. Hiyo gharama ni changamoto zaidi kwa sababu kutengeneza app mbili kwa pamoja ilikuwa ni gharama kubwa sana kwetu. Hivyo tukaona kwa nini tusianze na web platform kwa ajili ya watumiaji na app kwa ajili ya fundi. Lakini tupo kwenye mchakato wa kuleta app hivi karibuni.
Katika kila kazi kuna changamoto na mafanikio. Ni kwa kiasi gani tovuti hiyo imefanikiwa na ni kwa namna gani wao hupata taarifa za utendaji wa mafundi kutoka kwa mteja pale ambapo hakuridhika utendaji wa kazi ya fundi.
Pale fundi anapokamilisha kazi, wewe kama mteja ule request kazi kwetu, una uwezo wa kuingia kwenye ile website yetu na kutoa nyota kwa yule fundi na pia kuandika comments ili kutupa feedback mbalimbali juu ya yule fundi, either mbaya au nzuri. Na tumekuwa tunazipokea zote na kuzifanyia kazi. Na hata hivyo, ukiachana na hiyo kwamba mteja anaingia na kutoa feedback na kutoa nyota, sisi wenyewe tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana. Pale kazi inapokuwa imekamilika, tumekuwa tunawapigia simu wateja sisi hasa personally. Tunawapigia simu na kuwauliza kama kazi ilikuwaje, if all went well, na pia kama kuna changamoto yoyote wamepata na kama wameona bado kama tatizo halijatatuliwa au vipi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya close follow up baada ya kazi kukamilika.
Wasichana hawakubaki nyuma katika kujiunga na tovuti hii, ikiwa ni asilimia 30 kati ya wavulana ambao ni asilimia 70, wengi wakifanya kazi sawa na zile wanazofanya wavulana na tena ni kwa kiwango kizuri.
Mafundi wasichana ndio tunao, lakini ni kama asilimia 30 ya mafundi wote tulionao. Japokuwa bado mwamko mdogo, ila tunaendelea pia kutafuta mafundi wengine mbalimbali wasichana ambao wana ujuzi lakini bado hawana labda kazi au wana kazi, lakini pia tunaendelea kuwatafuta. Ushauri wangu kwa wasichana, kwanza ningependa kuambia wasiogope. Wasiogope kufanya jambo lolote, na pale ambapo wameona kuna changamoto yoyote katika jamii yao, jamii zinazowazunguka, wajitahidi kuangalia ni jinsi gani wanaweza kuwa na msaada katika jamii na kuweza kutatua hilo tatizo. Na pia wasiogope kuanguka. Waanguke kila siku, waanguke lakini wanyanyuke na kuendelea kutafuta njia mbadala ya kuweza kutoka na kuweza kutatua matatizo yao mbalimbali. Mimi napenda kutoa wito kwa mafundi mbalimbali walioko Dar es Salaam kujiunga na fixchap. Hasa tunatoa wito kwa wasichana, mkaribie fixchap kwani mtaweza kujiajiri wenyewe na kupokea kazi za fixchap pale ambapo mtakuwa na muda wako unaona unafaa, unaweza kupokea kazi ya fixchap.
Wito wa Domitila ni kuwahakikishia wasichana kujiunga zaidi na ni njia rahisi ya kupata ajira kwao kuliko kusubiri ajira ambazo ni ngumu kupata hasa katika eneo la ufundi.
Yupo rafiki yangu ambaye ni fundi ambaye na yeye tayari alikuwa ameshajiunga na fixchap, kwa hiyo ndo alinipa hizo taarifa, bwana kuna app inaitwa app fixchap, wanahitaji mafundi. Kwa kama ni fundi unaweza ukaenda hapo. Na mimi pia namna maelezo alivyonipa kwamba ni kujiajiri, sio kama wanakuajiri, unakuwa kama pale umejiajiri mwenyewe. Kwa nilipendezewa na hilo, akanielekeza wapi wanapatikana, tukawasiliana nao, kaja wakaniunganisha katika mfumo wa fixchap. Ya kwa kweli kufanya kazi ndani ya fixchap ni jambo zuri, na kama fundi nanufaika pale inapopatikana kazi fixchap, ukiingia katika kazi ile unapenda kufanya kazi, kipato unajiingizia kipato kwa kutokana na kazi unazofanya, kazi zako nzuri zile unazofanya pia.
Kabla ya kufikia tamati, chukua hii kutoka kwa mama wa Kidani. Una wazo lako la biashara na unataka kuanzisha biashara yako. Ni kitu gani hasa unatakiwa kufanya? Kama mwanamke ambaye unapitia changamoto hasa za kukosa ajira, maswali kadhaa yatakupa mwanga kama biashara unayotaka kuifanya ama wazo la biashara ulilonalo linawezekana. Cha kwanza kabisa, tambua changamoto za biashara hiyo, ikiwa ni pamoja na vikwazo, mtaji unaoweza kutumia, Mambo ya kisheria yaliyopo katika biashara hiyo, tofauti ya biashara yako na biashara nyingine. 2. Andika mahitaji ya wazo lako. Unaweka kiasi gani? Upi upekee wa biashara yako? Utatoa huduma kwa kiwango gani? Sababu zipi zitamfanya mtu avutike na biashara yako badala ya biashara za wengine zinazofanana na zako? 3. Jiulize mbinu za kukuza biashara yako. Panga mikakati ya kutafuta wateja na kuwafikia wateja kwa wingi zaidi. Namna ya taarifa yako inavyoweza kusambaa sehemu tofauti. Usambazaji wa biashara yako kuwafikia walengwa wako. Haya ni maswali ambayo utapasa kuyajibu ndani ya wazo lako la biashara ambayo umelenga kuifanya aidha ukiwa mjasiriamali binafsi ama katika makundi. Mbali na haya, jiulize katika nyanja nyingine pia. Katika wazo lako, fanya makadirio ya idadi ya makadirio ya wafanyakazi wanaohitajika kufanya biashara yako. Unahitaji ufanye nini ili biashara yako ipate faida na itachukua muda gani kuwa na faida? Ufanisi na ubora katika biashara yako. Pamoja na kuwa wazo lako la biashara, kwanza fanya tathmini ya kiwango cha uelewa ulionao na uzoefu ulioendana na wazo lako la biashara. Kwa wakati huo, ukizingatia watu wanaohusiana na wazo lako la biashara kama wanaotaka kuingia katika ujasiriamali. Tathmini hii itakuwezesha kwanza kujuana na watu ambao watashabihiana na wazo lako la biashara, ambao watakuwa na mtandao mkubwa wa kuweza kupata masoko. Kwa kuzingatia haya ndani ya wazo lako la biashara, kuna uwezekano mkubwa wa kuanzisha na kuendeleza biashara yako. Msingi wa mtaji utategemea mambo manne ambayo ni muhimu katika biashara yako au mradi ambao umeamua kuendesha. Swala la kujiajiri linahitaji ubunifu, kujitoa na kukubaliana na changamoto utakazokuwa unakabiliana nazo. Usikubali kushindwa na kukaa nyumbani ukisubiri ajira. Chukua hatua.
Nimemaliza Kidani kwa siku ya leo. Ni matumaini yangu umejifunza mengi sana, ikiwa ni pamoja na wale ambao wamemaliza shule lakini hawajui nini cha kufanya. Mwanadada huyu amewasaidia. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa wewe kuanza ama kujiunga katika application hiyo ama website hiyo ili uweze kujipatia ajira kwa urahisi. Jina langu ni Sauda Hussein, tukutane katika kipindi kijacho. Kwa sasa, kwa heri.